Wao wanajangwani wanakuambia kwamba imesalia michezo mitatu tu tuweze kutangazwa mabingwa. Ni muda mrefu hatujaweza kunyanyua mikono juu, hivyo tunalihitaji ili kombe kwa udi na uvumba. Sasa ni rasmi, imesalia michezo mitatu pekee Yanga waweze kuwa mabingwa rasmi. Endapo akaweza kushinda, basi mapema kombe lao litakuwa tayari. Kuelekea mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza utakaochezwa majira ya saa 1 kamili za jioni siku ya Ijumaa. Tayari kwa upande wa kocha Nabi ameorodhesha majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Wapo wachezaji ambao wataanza 11, lakini pia wapo wengine ambao wataanzia nje, na hii hapa ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza. Kwa upande wa magolikipa yupo Abutwalib Mshery. Golikipa Abutwalib Mshery tunafahamu ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, lakini kwa upande wa kocha Nabi amekuwa hampi nafasi moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, ni kutokana na uwepo wa Djigui Diarra, na hivyo kwenye majina hapa golikipa Djigui Diarra naye yupo kwenye orodha hapa. Tunafahamu ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu sana na anaendelea kutengeneza clean sheet kwenye kikosi cha Yanga hapo. Upande wa mabeki naona hapa pia Juma Shaban kama kawaida anaendelea kuwepo, lakini pia bwana mdogo Kibwana Shomari yupo kwenye orodha, Yasini Mustafa naye pia yupo kwenye orodha, Dickson Job yupo kwenye orodha, Bakari Nondo Mwamnyeto yupo kwenye orodha pamoja na Ibrahim Bacca, na hao ni walinzi ambao watakuwepo kwenye mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza. Kwa hiyo ukitazama ulinzi umekamilika kweli kweli, lakini kuelekea mchezo huo tunafahamu kwa upande wa Yannick Bangala atakosekana. Upande wa viungo wa katikati wapo wanne. Zawadi Mauya yupo kwenye orodha, Abubakar Salum Sure Boy yupo kwenye orodha, Khalid Aucho naye pia yupo kwenye orodha pamoja na Feisal Salum Toto Feitoto. Hao ndio viungo ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza. Upande wa mawinga wa pembeni naona hapa pia jina la Jesus Ducapel Moloko yupo kwenye orodha, huenda pia anahitaji kuongeza vitu vingi sana ambavyo wanayanga wanaamini kwamba anavyo. Wakati huo pia Dennis Nkane, bwana mdogo huyu pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza, lakini pia Farid Malik Musa naye pia yupo kwenye orodha. Saido Ntibazonkiza mkongwe huyu kwenye kikosi cha Yanga, umri mkubwa lakini bado anaendelea kufanya vizuri kweli kweli. Bwana mdogo Dickson Ambundo anaendelea kuwepo pia kwenye kikosi cha Yanga. Bonge la goli aliweza kufunga kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, hivyo huenda pia kocha Nabi akafikiria kuendelea kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza kutokana na ubora mkubwa ambao aliweza kuonyesha kwenye mchezo uliopita. Upande wa washambuliaji Crispin Ngushi yupo kwenye orodha hapa. Heritier Makambo yupo kwenye orodha. Heritier Makambo amekuwa na wakati mgumu naye ndani ya msimu huu kutokana na uwepo wa Mayele, lakini pia kama kawaida Fiston Kalala Mayele mechi 4 hajaweza kutetema. Wanayanga wamemisi kweli kweli, labda kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza akaweza kuonyesha kile alichonacho. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza, na kuna wachezaji ambao watakosekana hapo, Yannick Bangala ambaye amekuwa akionekana mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza. Kwa upande wako, kwa kikosi hicho unadhani Yanga watatoboa mbele ya Mbeya Kwanza au mambo yanaweza yakabadilika tukaona na kung'utwa kwenye dimba kubwa pale Benjamin William Mkapa? Lolote linaweza kutokea, mpira ni dakika 90. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za.